Nimemsikia rafiki yangu sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, na nimeshukuru sana kwa wizara hii kupata mama. Na Mheshimiwa Ummy akawa anazungumza juu ya ajira za serikali. Serikali imetoa, nafikiri kama sikosei, kutoka kwenye Wizara ya Elimu na Afya watu wachache. Ajira zimepatikana kutoka serikalini 10,000. Lakini mpaka namsikia Ummy Mwalimu akiwa anazungumza watu walio apply ni 100,000 plus. Kwenye wizara tu ya elimu, yani wale ambao wameomba kwenye elimu walishafikia 89,000 wizara ya elimu, walimu akina walimu hapa akina Musa. Sasa kama serikali imetoa ajira nafasi ya watu 10,000, wameapply watu wenye qualification ile ile 100,000. Unaweza ukajua kwa hakika ya kwamba sekta binafsi ni kivuko, ni kivuko. Sekta binafsi ni kivuko, na ni kivuko kinavusha mambo mawili. Kwanza ni kivuko kinaivusha serikali yenyewe, maanake serikali inahitaji kodi. Kwa hiyo sekta binafsi inalipa kodi ya serikali, inaivusha serikali. Ikimaliza kulipa kodi ya serikali, sekta binafsi inaajiri watu, inawavusha watu. Kwa hiyo ni kivuko. Kwa hiyo ukiangalia kama serikali wanaweza kuajiri watu 10,000, hawa wengine 90,000 watakaobaki, lazima kuwe na vivuko ambavyo ni sekta binafsi, makampuni, biashara, vitu vingine, taasisi nje ya serikali. Tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kushauri masuala ya kiuchumi. Serikali yoyote inayopenda watu wake lazima iheshimu sekta binafsi, lazima iheshimu sekta binafsi, ilelee sekta binafsi, imotivate, motisha, iwape motisha sekta binafsi, kwa sababu ndio inayobeba burden kubwa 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 kuliko vitu vingine vyote katika maisha ya mwanadamu.